Baada ya gari kuyeyuka ghafla, sio Ada, sio Debora, kila mmoja akashangaa imewezekanaje gari kuyeyuka. Ada akaanza kumlaumu Debora, yeye ndiye sababu ya yote haya kutokea. Kwanza alimuibia sufuria la kichawi ambalo alipewa na bibi yake, na pili, baada ya kulipata hilo sufuria akaanza kulitumia vibaya. Debora naye akaanza kutapika lawama, anahisi ni lazima Ada atakuwa mchawi, ndiyo maana vitu vinapotea kimazingaombwe. Debora akaapa kumuua Ada endapo akigundua Ada ni mchawi. Debora bado ana wenge la gari yake kuyeyuka, akaenda nje kutazama huenda likawepo nje. Debora alipotoka nje, Ada akamuona jamaa anapita, haijulikani ametokea wapi. Ada akajaribu kumuita huyo jamaa, lakini jamaa hakuitika. Ada akaja kumfuata huyo jamaa. Ada akashangaa kumkuta jamaa amekaa zake hana hata habari. Debora akarudi ndani na wenge lake. Ada akamtuliza, akamuonesha ishara aangalie mbele. Wewe unafanya nini hapo? Wewe ni nani? Naongea na wewe au wewe ni kiziwi? Umeingiaje nyumbani kwangu? Mchizi akageuka nyuma akiwa ameshikilia hela ikiwa inaungua. Baada ya kuhakikisha ameiteketeza pesa, mtaalamu akaitupa kwa dharau. Debora ndiyo anazidi kuvurugwa. Hizi ni pesa zake zinazochomwa moto. Nachoma pesa ulizozipata kutokana na sufuria la kichawi. Nini? Unasemaje? Umenisikia, huwa sipendi kurudia. Mna siku 14 tu za kutafuta sufuria la kichawi, la sivyo mmoja kati yenu atakufa. Mtaalam akiwa anataka kuondoka, Ada akaomba kuuliza, mbona kama namfahamu, hii sio sura ngeni kwake. Jamaa akamtaka Ada atumie ubongo wake kumkumbuka, kisha huyo akapotea zake. Ada akakumbuka huyu jamaa ndiye aliyempa sufuria la pili, sufuria jeusi. Badala ya kulitafuta sufuria lile la zamani liko wapi, kila mmoja akawa anamrushia msiba mwenzie. Huyu anasema utaanza wewe kufa, huyu naye anasema utaanza wewe kufa. Ada akaona hili sufuria la awamu hii ya pili halijaja na baraka hata kidogo, bali imekuja kuleta mikosi tu. Akaja kulitupa jalalani. Huku upande wa pili kwa Debora, kuna mtu amemwagiza akamtafute mganga kutokea Kigoma. Aliyetumwa anatoa mrejesho kuwa mganga amehama hapa. Debora akamtaka aliyemtuma ahakikishe anaipata namba ya mganga, ana shida nayo sana. Ada akarudi nyumbani akashangaa kuona ule mfuko wenye sufuria ndani yake upo hapa mlangoni. Ada akapiga ukunga mzito. Debora akaja kumuuliza Ada ana shida gani? Ada anahisi kuna namna Debora anajaribu kumfanyia kamchezo, lakini Debora haelewi nini ambacho Ada anakiongelea. Ndipo Ada akamweleza Debora mkasa wote ulivyotokea, alivyojaribu kwenda kulitupa hilo sufuria na kisha aliporudi nyumbani kulikuta tena. Sio kesi, Debora akataka aje alitupe ili sufuria yeye mwenyewe. Debora na Ada wakafika mpaka jalalani, wakalitupa sufuria na kweli wakahakikisha kuwa wamelitupa. Ada na Debora wakarudi nyumbani wakiamini wameshamalizana na hili sufuria, lakini cha ajabu sufuria hili hapa. Mtu na dada yake wakaona hiki ni kifo, wakakimbia. Wakiwa nje wakawa wanashauriana wafanyaje. Ada anaamini hii nyumba huenda ikawa imelaaniwa, hivyo wafanye tu waondoke. We Debora akagoma kutoka, hauwezi kuikimbia nyumba yake hata iweje. Debora akaja na wazo, huenda walikosea katika namna ya kulitupa hili sufuria. Akamtaka Ada watafute jalala jingine kisha wakalitupe mbali sana. Debora na Ada wakaja kulichukua sufuria, wakaja jalalani na kulitupa. Kufika nyumbani sufuria limerudi tena. Ada na Debora wakajaribu tena na tena kulitupa sufuria, lakini bado sufuria likawa linarudi tena. Baada ya kujaribu sana Ikafika hatua wakachoka sasa. Debora akakubali tu yaishe, akamtaka Ada waliingize hili sufuria ndani, wataishi nalo kama ndugu yao. Kesho yake kulipokucha, Debora akaja kwa Ada. Debora anasema amekosa usingizi usiku mzima, anafikiria ni wapi pa kulipata hilo sufuria la kichawi. Debora akampa taarifa Ada, kesho wataenda kwa mganga. Huyo mganga ndiye atakayewaambia ni wapi lilipo sufuria la kichawi. Ada akapigwa na butwa, hajawahi na hafikiri kwenda kwa mganga. Kesho yake Ada akiambatana na Debora wakajiandaa waende kwa mganga. Mpaka asubuhi hii bado Ada moyo wake unasita kwenda kwa mganga. Debora akahakikisha amefunga vizuri geti, kisha hao wakaondoka zao. Huyu mchizi akiwa anatembea, ghafla kitu kama jini kikamwingia. Jamaa akaanza kuongea mwenyewe, nataka sufuria la kichawi, nataka sufuria la kichawi. Mshikaji wake akamsalimia, lakini anashangaa jamaa hajibu, anaongea mwenyewe. Jamaa akachungulia kama alipotoka mshikaji wake kuna usalama. Mchizi akamkimbilia akamshtua kidogo, ndiyo jamaa anarudi kwenye utimamu wake. Huyu jamaa anaitwa Gucci na huyu anaitwa Sami. Upande wa pili, Success akiwa anatoka shule akakutana na Chidera. Chidera ameamua kurudi tena kwenye ule mpango wa kuliiba sufuria la kichawi. Success anasema sufuria lipo kwa Debora na uzuri anajua ni wapi anapoishi Debora. Bila kupoteza muda, Chidera akamtaka Success waende kuliiba hilo sufuria sasa hivi. Ada na Debora wakafika hadi kwa mganga. Mganga yupo vizuri, akawaambia anajua ni kwa nini wapo hapa, wamekuja kulitafuta sufuria la kichawi. Mganga akamtaka Ada achukue maji yaliyopo kwenye kibuyu kisha amimine kwenye beseni. Ada akafanya kama alivyoelekezwa na mganga. Mganga akafanya manuva yake na kweli sufuria likaonekana kwenye beseni. Mganga anasema sufuria lipo mbali sana na hiyo sehemu hata haijulikani ni wapi. Ada na Debora wakataka kukimbia, mganga akawastopisha, hawawezi kuondoka kinyemela, lazima wadondoshe hela ya sadaka kwanza. Debora akazitoa kisha wakakimbia zao. Huku kwa Chidera na Success wamefika nyumbani kwa Debora, lakini geti limefungwa. Success anaona hata iweje, ni lazima leo wengie ndani waliibe sufuria la kichawi. Ada na Debora wamekimbia kutoka kwa mganga, wakaona waje wavute pumzi kidogo, mtu na dada yake wapo hoi. Lakini wakati wakiwa wanaongea wakashtuka kukutana na chizi yupo nyuma yao. Ada na Debora wakaanza kuulizana kama wanamjua huyu chizi. Chizi mwenyewe anasema anajua ni wapi ilipo sufuria la kichawi, lakini chizi akasema Debora ni chizi mwenzie. Debora akapatwa na hasira, akaenda kumsukuma huyu chizi. Sasa chizi akajua huu ndio mchezo na wanataka wacheze naye. Chizi akaanza kuwakimbiza sasa. Success na Chidera wamekodi ngazi ili waruke ukuta waingie ndani. Success akawa wa kwanza kupanda ngazi, Chidera akamshikia ngazi shoga yake. Huku mtafute mtafute bado unaendelea. Ada na Debora wakaamua wajifiche hapa. Chizi akapotezwa. Ada akaanza kumlaumu Debora kwa kumvaa chizi. Debora amekasirishwa ni kwa nini aitwe chizi. Basi sawa, acha warudi nyumbani. Debora akamtaka Ada aangalie kama chizi hayupo. Ada akasema chizi hayupo, lakini kugeuka nyuma, chizi huyo hapa. Chizi anasema hataki kumdhuru mtu yeyote, sufuria la kichawi analo yeye, anayelitaka amfate. Debora mwenye tamaa zake akasema yupo tayari kumfata chizi. Debora alipomsogelea chizi, chizi akamkumbatia Debora na kupotea naye. Huku kwa Chidera na Success tayari wamesharuka ukuta, wakashika kitasa kiko wazi, lakini pembeni kuna kama kivuli cha mtu, lakini haonekani. Walipoingia wote ndani, kivuli kikalock mlango kikapotea. Huku Sami na Gucci nao wapo kwenye mikakati yao. Gucci aliwahi kuambiwa na Success juu ya uwezo wa sufuria la kichawi, na ndiye aliyewahi kutumwa na Success ili amteke Ada ili apate sufuria la kichawi katika season 1.
Naye Sami anasema alizipata hizi taarifa za sufuria la kichawi kutoka kwa Chidera. Kwa maana hiyo basi ni kweli hili sufuria la kichawi ni kweli inafanya miujiza yake. Basi na wao inabidi walipate. Kuingia ndani, Success na Chidera wakashangaa sebule ni nyeupe, lakini Chidera akahisi huenda sufuria litakuwa limefichwa jikoni. Wakaenda jikoni kuangalia, huku Ada akamwita sana Chizi katika hili jumba bovu. Hatimaye Chizi akatoka. Ada akamwahidi Chizi atampa pesa na chakula cha kutosha ili amruhusu ampate tena dada yake. Chizi akagoma, hauwezi kumwachia Debora kwa maana Debora ana tamaa sana na yupo tayari kumuua hata yeye mdogo wake kwa ajili ya pesa. Lakini Ada akabisha, akazidi kumwomba sana Chizi amwachie Debora. Chizi akampenda sana Ada kwa moyo wake wa upendo, akaingia ndani. Debora akatoka. Debora akafurahia sana kuonana na Ada tena, lakini akageuka nyuma na kumtukana Chizi, kisha hao wakakimbia. Debora na Ada wakafika nyumbani. Ada akamlaumu sana Debora, yeye ndio sababu ya yote haya kutokea, alimuibia sufuria lake. Leo amemtibua Chizi. Ada akamuita bibi aje amsaidie, amwelekeze ni wapi lilipo hilo sufuria la kichawi. Huku jikoni Chidera akaupata mfuko wenye lile sufuria jeusi. Chidera akalitoa sufuria. Success na Chidera walipolishika sufuria kwa pamoja wakapigwa shoti za kutosha mpaka wakazimia. Debora na Ada walipozisikia hizo kelele wakawahi ndani haraka haraka. Je, nini kitaendelea endapo wakijua Chidera na Success walikuwa wanataka kuiba? Usiondoke, sehemu ya tatu ya sufuria la kichawi itakujia hivi karibuni. Subscribe ili uwe wa kwanza kuitazama sehemu ya tatu punde tu inapotoka.
Evvy Movies.